Bramwell will be giving us more details about it. So now from Kakamega, we head straight to Busia County, where the bodaboda operators protested to accuse the police officers and their colleagues of the detective department for failing to stop and arrest the perpetrators of the case of killing of the operators, which have increased in the county. Led by the Secretary David Idewa, the staff claim that even after several suspects of the robbery were caught and identified, those who cooperated with them in carrying out the robbery, no action has been taken against them. They have asked the Minister of Internal Security, Professor Kithure Kindiki, to intervene to help stop the cases of motorcycle theft and killing of the attendants, while blaming the security units in the county for failing to arrest the perpetrators of the case. In a
Station ya Busia imeoza. Station ya Busia imeoza. Kuja uangalie maneno ya station ya Busia hapa police station imeoza kabisa. Tukishika mwizi tukipeleka kule hakuna action inachukuliwa, lakini si tukiua mwizi moja wanakuja kushika chairman wetu.
Hii uhalifu pikipiki, vijana wetu wanauawa wakinyang'anywa pikipiki, na hiyo pikipiki ikinyang'anywa haipatikani kabisa. Na sisi tukiripoti polisi hawashughuliki na sisi, hata uchunguzi hawafanyi, wako tu hivyo. Kwa hivyo sisi tunaomba hata serikali hii polisi ya Busia hii wabadilishwe wote ikiwezekana.
Ushauri, yani tunaomba Waziri Kindiki aingilie hii mambo kati ili bodaboda wa Busia wawe na usalama.
Mimi nataka kuwahimiza wanabodaboda ya kwamba number one, hii Kenya yetu inaongozwa na sheria, inaitwa constitutional democracy. Kwa hivyo nataka kuurge sisi wote ya kwamba tujaribu sana tufuate sheria. Hata wakati mtu ameshikwa na ni mwizi, kuna utaratibu ambao katiba ya Kenya imeweka ambao tunatakana tufanye nini? Tufuate.